Mimi ni Papa Isaac France. Nashukuru Mheshimiwa MP wetu Gikaria vile ametushikilia kuanzia mwanzo mpaka dakika ya mwisho. Ametupea gari free, ametupia mpaka lunch. Nashukuru hiyo tu, namwambia tutamuunga mkono mpaka dakika ya mwisho. Watu wote wenye tuko hapa tunasema ni nani? Nani atakuwa senata wetu? Mungu akubariki.
Ni kuamkia Friday hapa Kiratina na kutana na familia moja ile wa Baby Isaac ule ambaye alikuwa na mwaka mmoja na miezi 3 ambaye aliweza kupotea majuma 2 iliyopita na kuweza kupatikana kama amefariki kwa mtaro. Niko hapa na babake na ninaona kama wako safari. Ningependa atujulishe ni nini ambayo inaendelea kwa majina.
Kwa majina ni Bernard Masanga wa Papa wa Isaac France. Niko na furaha sana vile waheshimiwa wametushikilia mpaka siku ya leo. Wahisani wote walijitolea siku ya harambee wakakuja wakatuchangia pesa. Tunaona mpaka tumefaulu kupeleka mwili nyumbani. Mheshimiwa Gikaria tunamwambia asante sana vile ametushikilia, ametupea mpaka gari, ametuambia twende tusike mwili, tukirudi tutaongea naye pato. Watu wote wenye walitushikilia wote, waheshimiwa wote tunasema ni asante sana. Hata majirani wote wenye walitushikilia tumeshukuru sana sana, pamoja na kanisa. Na wote waliohoji kwa TV, kwa mitandao wote wakajitolea na roho zao, tumesema ni asante sana. Sina mengi, wacha Mungu atuongoze mpaka safari ya kwenda Kakamega. Tutakaporudi tutasema tu ni asante. Sina mengi.
Nashukuru Asulab TV amesimama na sisi wakati mtoto alipotea, tena venye mtoto amepatikana akiwa kwa maji, enda amevaa mpaka tukajua MP, MCA, hatukuwa tunajua nini, lakini kwa hayo yote tunashukuru Mungu. Mungu alikuwa na mpango na imefanyika, na sisi tunaenda nyumbani tuko na furaha. Hatuendi kama tuko na Isaac. Isaac anaenda kama ako hai, hatuendi kama ako maiti. Isaac anaenda kama ako hai.
Mama alikuwa ndugu yangu ambaye amefiwa, poleni sana, hasa kwa ile njia mtoto wetu alifariki.
1 2.
So but we have told the governor mambo ya hizi issues sasa, but again tuachie, sijui kama walifanya postmortem. They did a postmortem. Walisema ni nini? Haijatokea. Okay. Kwa sababu najua naye tuliposikia mtoto amepotea nikatuma Manase. I've been away on official duties in Nairobi. So tumekuwa na hii maneno pia ya ndugu yetu Raila Amolo Odinga alipotuacha, ikawa ni mambo mengi kwa serikali. So lakini niseme poleni sana, muwe na safari njema. Mwenyezi Mungu awabariki sana mnaposafiri, muende na mrudi salama. Tukapumzisha huyu mtoto ambaye was a very innocent child. Sometimes nilipoambia tena ako kwa mtaro imechukua muda, saa ingine unashindwa mtaro na kifo ya mtoto sasa sana huwezi, lakini tuachie Mwenyezi Mungu na wale ambaye wanahusika kufanya uchunguzi, labda watatupatia matokeo. Kwa hivyo sina mengi, ni kuwatakia kila la heri katika safari yenu, msafiri salama. Alafu nami mkirudi, ukisharudi tutakaa tuone vile tutaweza kusaidiana ndugu yangu na mke wako. Tutaona vile tutaweza kusaidiana kwa safari hii. Sitasema mengi. Mnarudi when? Next week. Okay.
Haya, alafu kuna hiyo mambo ingine mlikuwa mmeniambia. Yeah? Siski? Basi, si yako hapa. Na si ndio mdosi wetu? Si atasema kama ataona ni vizuri msikae njaa sana. Si ni kweli? Na tu confirm tu hapa. Nani amelipa gari? Nani amelipa gari? Haya. Nilikuwa tunataka mconfirm hiyo ati amepeana basi na tunamwambia aje? Asante sana.
Asante. Asante Manase. Ni kweli tulikuwa tunapeana basi, akasema tuchukue hii ya shule na nikasema hamna shida, tumeweka pahali itakuishia mafuta ni simu mtapigia Manase iongezwe mafuta ikirudi hapa. Na ninashukuru kwa sababu kuna watu wengi wanakuja, tunawapatia mabasi, wanakuja naanza kuambia wale waumini tena, kila mtu atoe 200 200, sijui ya kufanya nini. Hakuna kitu mtalipa. Driver huyu mimi nitalipa. Nimesikia Ya 10,000 wasafiri. Sijui ni nani amewasimamia?
Chairman.
Chairman ako wapi?
Pastor.
Sasa ingia. Asante.
Maana
Nasema ati kwani iko mwingine anaweza danganyana?
asante sana.
Alafu
Anasema ndio kukunywa maji.
niko na shilingi 20,000 hapa ya kupatia mzee, hao wataweza kuenda, na kama kutakuwa na jambo lingine lolote, just feel free you get in touch with me. Niwatakie kila la heri tena, karibu sana. Asante sana. So mwende salama, mrudi salama, tutakuja kuonana tena. Si namna hiyo? Mwenyezi Mungu awabariki. Asanteni sana. Asante. Oh, sorry.
Hata kawimbo Waluya wetu bwana.
Pengine unaweza tujulisha tu plani iko namna gani, mpangilio iko vipi? Baada ya Nakuru itakuwa vipi? Mnaenda mchukue muda gani muweze kurudi nyumbani?
Baada ya kuelekea nyumbani, baada ya kusikana, tunaweza chukua muda kidogo, lazima tukae na familia, tupange mambo mawili matatu ndio turudi. Lakini hatuwezi kaa sana.
Pia vile vile ni juzi tu ilikuwa imebaki kama siku mbili ili muweze kuondoka. Mlikuwa na bado hamjaweza kufaulu, mlikuwa bado mnatafuta usaidizi. Je, unaweza tujulisha ni viongozi wa gani ambao wameweza kusimama na nyinyi katika hii safari ya Baby Isaac?
Ilikuwa imebaki ya siku 3 safari ielekee ya kwenda Kakamega, na tulikuwa tumefikisha hata target ya yenye tulikuwa tunatarajia. Lakini tunashukuru sana Mheshimiwa MP wetu Kikaria, tukashukuru sana aliyekuwa anagombea kiti ya ile MP anaitwa Kairo, alitushikilia pia. Tukaheshimu pia naye anataka kuchukua kiti ya MCA Moi, ametushikia. Guruno pia ametushikilia, na pamoja na Manase pia ametusupport sana sana, na wale ambao wanasimamia mradi ambaye anaitwa Teacher Peti, tunamshukuru pia, alitusimamia mambo ya postmortem, akashikilia period ya OC. So tunamwambia asante sana na endelee na hiyo moyo.
Pia umetuguzia kuhusu postmortem. Je, unaweza tueleza postmortem ilisema namna gani kuhusiana na kifo ya Baby Isaac?
Upande wa postmortem hatuwezi ongelea saa hii kwa sababu daktari alituambia matokeo hajatoa, lakini tukirudi atatuambia.
Pia vile vile tunaungana na memba wa komiti wa mpango huu ya kuelekea pale Kakamega. Ningependa tuambie moja mawili kuhusiana na safari imekuwa vipi tangu mlianza kufungua kikao hiki cha komiti ya kuhusiana na Baby Isaac.
Komiti kwa majina naitwa Mchungaji Daniel Isilia, kanisa ni Faraja Christian Church. Nimekuwa mmoja wa wale wanakamati tukipangilia vile mwenda zake anaweza elekea nyumbani. Imekuwa ngumu kidogo, but Mungu aliweza, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tuliweza kuona mkono wa Mungu, tukaona mambo ikaanza kuwa mazuri. Kwa hivyo kufikia saa hii, wa ndugu na jamaa na marafiki wangali wanatushikilia mkono, wakipeana rambirambi zao, wakipeana michango zao. Kwa hivyo tunashukuru Mungu. Kweli tulikuwa na uzito sana katika mioyo wakati tuliona ya maneno, lakini imefika wakati tunaambia Mungu ni asante, na mwenda zake hata anapoenda roho yake Mungu aweze kuiweka mahali panapostahili. Na sisi kama kanisa tumeona uchungu sana tukupoteza Mkristo wetu, lakini hata kwa jamii tena tunawaambia kama kanisa pole sana, na wote ambao wameshikiliana na sisi, waandishi wa habari, wananchi wote, wale viongozi ambao wako katika serikali ambao wametushikilia, tunasema ni asante, na tuzidi kushikamana namna hiyo, na Mungu awatetee kwa kila wakati. Asante.
Ujumbe wako ya mwisho kwa wale wote ambao wamesimama na nyinyi katika hii safari utawajulisha namna gani?
Wenye wamesimama katika hii safari, naweza sema Mungu awabariki sana, na tuzidi kushikana namna hiyo, na Kenya yetu iende mbele. Amen. Asante.
Kwa majina naitwa Veronica Mahata, nikiwa Andia Isaac. Kwa siku ya leo tunasafiri nyumbani tukipeleka mwili mtoto mwenye anaitwa Isaac, na tunaambia Mungu asante, ametulinda hizo masiku zote na njia zimefunguka, na tunashukuru wenye wamesimama na sisi Tuko pamoja na mkuwe na hiyo upendo mpaka dakika ya mwisho. Na najua safari nyumbani hata mnangojea huko, wanamngojea, wamemngojea kabisa. Wote wenye wanaenda huko, msiende mkisema mtapakuliwa, mmependwa, mnapendwa. Juu atafurahia wakimwona, atasema kweli huyu mtu alikuwa ananilea kwa familia. Msiende mkidharau atamupendi, mmekaribisha mikono yote na wazazi. Na najua matanga ya Isaac ni harusi yake ya mwisho na ni itakuwa ya mwisho. Yoyote yenye itafanyika ni Mungu ndiye atakuwa anajua, sisi hatuwezi tukajua. Ni haya tuna mbarikiwe.
Wale wote walisimama na nyinyi?
MCA, MP, mpaka wewe mwenyewe ukiwa hapa mwenye unatuchukua ukitoka ma TV na kanisa mpaka na pastor, marafiki, ani wa boda, hata machama. Tunashukuru. Juzi hatukuwa tunajua itakuwa hivyo, lakini mtu amefungua njia, na mwenye amekuwa hapa akiomba MCA hata amefungua njia. Hatukuwa tunajua. Tunasema tu asante, asante, asante. Tukirudi tutakuwa pamoja na Mungu ambariki.
We will do, mimi nikirudi familia watu utakuja, nitaletwa nyumbani. Ni Manase. Actually nilifika tu jana usiku. So familia nitakuta, it's a very young child to have lost the life ya mtoto mdogo kwa hiyo barabara.
Sawa, karibu.
It's very unfortunate. Lakini tuseme tu ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Tuiwachie hapo kwa sababu hatuwezi zidisha zaidi ya hapo. Tafadhali.
Ah?
Tokea hapa twende. Wacha tufike hapo tuone kidogo. Haya.
Kwa majina?
Kwa majina ni Celestine, mama wa Isaac. Nimeshukuru sana walioniunga mkono, mbarikiwe sana mheshimiwa na mama Susan, mbarikiwe sana. Mungu awabariki. Asante.
Nashukuru Asulab TV wamesimama na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tunawashukuru sana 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 na muendelee vile vile. Asanteni.